Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kama unavyofahamu Simba akapoteza kwa bao 1-0. Kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems ametoa tathmini yake kuhusiana na mchezo huu ambao wamepoteza.
They came here to try to score one goal and to defend after. We give them the goal because we score for them. And after they was just thinking to defend, to defend, to defend. They defend well. They defend well. We had opportunity, we didn't score. That's football. That's football. But we played 7 games in 16 days. It was the 8th one in 18 days, and it was a game too much for the players because they were tired and we didn't have enough freshness. So that things happen. That things happen.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimemkera kocha wa Simba ni kuhusiana na swali ambalo aliulizwa kwamba alistahili beki wa kulia wa timu yake Zana Coulibaly kutoka mapema kutokana na uzito ambao alikuwa nao pindi alikipanda alikuwa anashindwa kurejea kwa wakati. Kocha ameonekana kuchukizwa na swali hilo. Alichokijibu ni kwamba yule mwandishi ni bora ya akaja mazoezini akachukua nafasi yake kama mwalimu akafundisha, alafu yeye akakaa nje. Msikie kocha.
Okay, so we have training Sunday morning. Come, you will take my whistle and you will make the team. Okay? Huh? Now, guys, you know that we make rotation all the time. We make rotation all the time. Now we have a little bit less players because we have injured players, and I have to take care about the Ramadan as well, because some players are not eating. So that all together plus this tight schedule makes that today we lost. That's football. It's part of the game. Huh? We had, I think, 18 victories out of 19 games. The two defeats, it's Kagera. So I congratulate my colleague for that. No problem. No problem.
Naam, hayo ni maneno ya Mbelgiji kocha wa Simba Patrick Aussems, ambao pamoja na hayo yote anaamini bado ana nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa ni awamu ya pili kama Simba atafanikiwa kutwaa.
Subscribe MCL Digital.